Jaji aliyekuwa akisikiliza kesi inayomkabili mwenyekiti wa chama cha upinzani nchini Tanzania Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu amejitoa kuendelea na kesi hiyo kutokana na upande wa washtakiwa kuonyesha hali ya wasiwasi. Jaji Elinaza Luvanda wa Mahakama Kuu Divisheni ya Uhujumu Uchumi na Makosa ya Rushwa maarufu kama Mahakama ya Mafisadi amesema anajiweka kando kuendelea kuendesha kesi hiyo muda mfupi baada ya Mbowe kutilia mashaka, akisema hana imani na jaji huyo aliyetupilia mbali mapingamizi mawili kati ya matatu yaliyowekwa na mshtakiwa. Kutokana na hatua hiyo, sasa Mbowe ataendelea kusalia rumande akisubiri shauri lake kupangiwa jaji mwingine, na bado haijafahamika ni lini ofisi ya msajili wa mahakama itafanya kazi hiyo. Kulingana na wakili wa washtakiwa hao Peter Kibatala, washtakiwa waliofikia hatua ya kuonyesha kutokuwa na imani na Jaji Luvanda baada ya jaji huyo licha ya kuafiki pingamizi lililowekwa na washtakiwa hao kukidhi vigezo kutokana na kukosewa kwa hati ya mashtaka, lakini hakuwa tayari kutoa maamuzi na kulitafuta shauri hilo. Mwenyekiti huyo wa Chadema na wenzake watatu wanakabiliwa na mashtaka sita ikiwamo ya yale yanayohusika na kula njama ya kutenda kosa la kufadhili fedha kwa ajili ya vitendo vya kigaidi. Kesi hiyo iliyoanza kusikilizwa tangu miezi 2 iliyopita imekuwa ikivuta hisia za wengi ikiwamo mabalozi wa nchi za Magharibi.